Niondolee. Na Mungu naye akamwambiaje? Neema yangu inatosha. Lile la Mungu lina neema yake juu. Lililo la Mungu la kupitia lina neema yake juu. Kwa hivyo hiyo neema kama ni la Mungu, wacha hiyo neema ikajaa na ukapite mahali hapo ili uende katika upeo mwingine. Yesu akatuambia, hii ni Yohana 10:10, kwamba jamaa hukuja akafanyaje? Akaiba, akakuja akaharibu, na akaja akaua. Lakini yeye alikuja alete uzima na uzima uliote. Kwa hiyo kama ni ya kuibwa, hiyo si ya kupitia, lazima irejeshwe. Na akwambia hivi, yale mateso ambayo tunapitia ni ya Bwana, ni sawa, lakini kama ni ya kuibwa nirudi, kama ni ya kuharibiwa iliharibiwa nitengenezwe, na kama iliuliwa, je, ako na uwezo wa kufufua? Kama iliuliwa ana uwezo wa kufufua. Mtumishi wa Mungu, hebu enenda kwa kitabu cha Luka 16. Bado muda kidogo tu tutakuwa na screen, kwa hivyo hautasoma tena. Endelea, anza 19 mpaka 22.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Akafa, akazikwa. Haya, nataka tupate mtiririko mzuri ndio tuelewe vizuri. Hebu anza hapo, anza hiyo, twende polepole. Hiyo 19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Tajiri sana. Endelea.
Na maskini mmoja
Masikini mmoja,
jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Yes. Haya, tuanzie hapo. Ni Lazaro mtumishi wa Mungu, lakini anawekwa mlangoni ama kwa geti la tajiri. Amejaa, nataka ujenge hii taswira vizuri. Amejaa vidonda. Alafu anangoja makombo tajiri ale, alafu yeye apate. Hata sikuomba kwamba na yeye pia angalau wakisavu wale matajiri akila na yeye pia awe, hata kama ni kidogo awekewe yake
Kuanguka.
cha kuanguka. Hata hawa maumbu ambao walikuwa na mramba, nafikiri walikuwa wanapikiwa. Sina fikiri, nataka unielewe vizuri. Hawa maumbo walikuwa wanapikiwa, wanapewa, lakini Lazaro makombo anangoja arushiwe. Amejawa na vidonda. Alikuwa ni mgonjwa huyu jamaa. Kwa hiyo ana vitu viwili.
Kitu cha kwanza ni masikini, hata chakula hawezi. Kitu ya pili ni mgonjwa, mpaka na vidonda. Alafu maumbwa nao pia hawana adabu. Yaani maumbwa wanakuja wanaramba zile vidonda. Maumbwa ya tajiri haya yanakuja yanamuramba vidonda. Hii ni maisha ya fedheha kiasi gani? Na by the way, unajua Lazaro ameokoka kama we na mimi tuko Jesus Power. Unanielewa? Ameokoka, anaimba sifa, yuko Jesus Power kama mimi na wewe, lakini anaenda kukaa kwa Ayushwa anapitia kwamba Mungu aje ajitukuze? To me no, kwa sababu aliishi maisha hayo mpaka akafa. Mbingu inamngoja, mbingu inamngoja aende asherekee paradiso, lakini hapa hapana. Yaani mbingu iwe inamngoja mwana Jesus Power, lakini hapa si kwa sababu ya kwamba Mungu anakupitisha. Lakini ni kwa sababu wengine wamesema ufikie hapa. Ni kwa sababu wengine walivifanya, ama ni kwa sababu hutaki kuenuka kuchukua hatua. Mpendwa, unaweza sema ni Mungu anakupitisha, kumbe moja ni hatua hujachukua, ama ni vyengine vinafanyika na wewe unasema ni Mungu. Na mimi sitaki uwe kama Lazaro mpaka kaburini. Yaani jamaa aliishi maisha ya ugonjwa na maisha ya nini? Ya umasikini na njaa mpaka paradiso. Basi hata kama ni yani uingie mbinguni pia navyo umechoka, umeisha. Twende tusome kitabu cha itwaje, Third Epistle of John, eh? Waraka wa Yohana wa 3 1-2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo
Nawe ufanikiwe.
ndivyo nini ukafanikiwe pia wewe. Kumbe Mungu jinsi, unajua mbingu, jinsi Lazaro anaenda mbinguni tayari roho yake imefanikiwa. Halo? Vile Lazaro anaenda mbinguni, roho yake imefanikiwa, ndio amefanikiwa hapo. Lakini hapa duniani hajafanikiwa na mambo yote. Maandiko inasema ufanikiwe na yote. Yote ukawa. By the way, unajua hata kupitia pia ni kufanikiwa. Wewe hujui. Hata unapopitia hali ngumu, zinapoondoka, unaposonga mbele ndiyo kufanikiwa. Unapopitia hali ngumu, vile tumefundishwa, unapopita unaingia katika sehemu nyingine, ndivyo kufanikiwa. Na ndio inasema utele wa maisha ndio unapatikana hapo. Mimi nimekuja kunena na mwana Jesus Power mchana wa leo. Hautaishi na aibu, hautaishi na fedheha, hautaishi na kuchekwa. Kuchekwa unaweza chekwa, lakini kwa muda.
Manake pia Mungu hupeana muda, na kama hatapeana, hata kama Paulo, hiyo utakaa nayo. Lakini aibu ya kuendelea mpaka mwisho, Mungu akatuondolee. Kama kuna mtu ambaye anapitia aibu, aibu ambaye haitoki kwa Bwana, na hata kama inatoka kwa Bwana ina muda, aibu ikaondoke, aibu ikakuondokee, kicheko kikakuondokee, fedheha ikakuondokee, na mateso ikakuondokee. Maanake neno limetuambia kwamba ufanikiwe jinsi roho yako inavyofanikiwa, maisha yako ikafanikiwe. Si ukafanikiwe mpendwa, si ukafanikiwe mpendwa. Hata kama una vest, hiyo vest utaitoa ndio ukawe tuputupu, sawa, lakini kwa miaka 3 tu, lakini unaenda kunawiri kama vile neno limesema, unaenda kuongezeka kama vile neno limesema. Zaidi ya yote, mbingu inakungoja. Petero naye hakuwa mjinga, akasema, Bwana, hapa namna gani? Tunaenda tunakufuata, lakini ikabidi ajibu Kristo ama hapa duniani mara 100 na kwa hivyo hapa duniani alifaulu. Mapito yalikuwa, lakini alifaulu na mbingu ikamngoja. Ndiyo ombi langu mchana wa leo, ukafaulu na mbingu ikakungoja. As you are so prosperous, so you should prosper in this earth. Ukanawiri vile roho yako wewe unaenda mbinguni, si wewe unaenda mbinguni? Hapa pia ukafanikiwa. Labda wewe uendi, lakini kama unaenda mbinguni na vile najua unaenda, utafanikiwa. Hautaishi na aibu na kuchekwa na njaa, kwa sababu unaenda mbinguni. Mbinguni of course tunaenda, lakini hapa lazima kieleweke, tukaishi maisha ambayo yanapendeza Bwana. Bwana pia hapendezwi na kuona mtu anayeteseka, lakini kuna sababu zingine ambazo labda zimeingia katikati na yeye anachangia. Anapendezwa watu wake wakainuliwe. Manake anasema I will display my splendor. Ni kwako wewe, kwani ata display kwa mawe? Ni kwako. Kwa hivyo ni ombi langu hii siku ya leo kwamba mtu kama kuna kile ulikuwa unapitia, kama kuna zile hali ambazo zilikuwa zimekuandama na haziko katika msururu wa Bwana, zikaondoke saa hii. Zilizoibwa zikarudi. Nasema vilivyoibwa vikarudi, vilivyoharibiwa vikatengenezwe, na vilivyouliwa ndani yako vikapate uhai, kwa sababu wewe ni mshindi. As you are so prosperous, so you should prosper. Kumbe nikatambua kupitia kwa hii maandiko, kumbe unapookoka you make, or rather God has made your soul to prosper. And you should also prosper. Hapa uone umeprosper. Mambo ya imagine Lazaro ameokoka, ni mtu wa Mungu, lakini jamaa hata kama ana dhambi zake, anakuja na vieti yake, anampita, ni sawa. Hata mimi si lazima niwe na vieti, lakini ngoja nikupe ufunuo. Mimi si lazima niwe na vieti, lakini wewe ukiwa na vieti ukinifuata kule Kashani na nasema of course nitakuwa nayo, sababu si pastor alisema yeye yake ni ya exhaust 4, huku mbili na huku mbili. Hamuelewi. Yake ni ile ya black, exhaust mbili huku na mbili huku. Hapo Fuel consumption imeweza kujiongezea. Sasa mimi hata kama sitakuwa na hizo nne, kwani nikiwa na exhaust mbili si mbaya pastor, si ndio? Haya, nikikosa wewe hapo ukipata, na sitakuwa nimekosa by the way, sitakuwa nimehubiri na umepata. Nikipata, dereva umemwambia nenda ukapata mtumishi wa Mungu ulete kwa ibada, kwani si bado ni faida kwangu? Nani alisema lazima iwe logbook iwe na jina langu hiyo vyeti ndio sasa Mungu amenibariki? Pastor, sisi wajua ni mapastors ambao si lazima, lakini mtu kama atasimama kwa ile, mimi najua nitakuwa nimebarikiwa. Jinsi unavyobarikiwa na mimi nitabarikiwa. So Lazaro akaishi maisha ya fedheha na aibu. Tumwangalie Job. Twende kitabu cha Job 1, hiyo 1 usome 1 mpaka 3.
Amen. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yes.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na mabinti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Ngoje, nataka hapo hapo. Nataka msikie huyu Ayubu kwamba alikuwa ni mkuu katika watu wote wa mashariki. I'm talking of fullness of life. Lakini Ayubu alikuwa amekamilika. Kukamilika kwake ni nini? Ni mtakatifu. Kukamilika kwake ni nini? Mali anayo. Kukamilika kwake ni nini? Lile ambalo alikuwa hajapitia Mungu akampitia, na hata vilivyopotea vilipopotea Bwana akamrejeshea maradufu. Si mtu kule kwenu, si ikawe wewe ndio Ayubu wa kwenu. Nasema si ikawe wewe ndio Ayubu wa kwenu, kwamba kwanza ni mtakatifu, pili Mungu amekupa mali, na pia hata atakapokupitishia hali ngumu, Bwana atakuondolea lile ambalo Bwana anakupitisha. Leo ikawe ni kikomo, ikawe kama ilikuwa miaka 3, si leo ikawe mwaka wa 3 wa mwisho na anakamilisha. Nasema kama kuna mahali ulikuwa Mungu anakupitisha, si leo vile tunasemezana na Mungu. Sasa leo tunasemezana na Mungu. Leo ikawe ni miaka ile 3, ili zile hali zinaenda kukamilika na akupeleke katika upeo mwingine. Ni mapenzi yangu na maombi yangu, mwana Jesus Power, ukatambue kile kilicho cha Mungu anachokipitisha na ukakikumbatia, na kile ambacho si cha Mungu lakini ni cha mikono ya wanadamu ama mikono mengine ama chochote, kikaondoke, kwa sababu usipokiondoa, usipochukua nafasi wala hatua, kitaenda mpaka mwisho. Usiwe kama Lazaro. Sema Lazaro, sehemu ya mimi na Lazaro ni mbingu, lakini si hapa duniani. Nataka nimalizie Kwa nenda kitabu cha Philippians. Nataka nimalizie na hicho kitabu. Philippians 4:18 and 19 as I conclude.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Sasa msikieni Paulo. Paulo alikuwa mtu wa mateso aliyeteseka hakuteseka. Paulo aliteseka kwa ajili ya Injili. Aliteseka kwa ajili ya Mungu. Na anaongea maneno hayo akiwa gerezani. Sikia yale anaongea, nimejaa, niko tele. Nakwambia kama ni ya Mungu iendelee. Lakini mtumishi wa Mungu alipitia hali ngumu. Vifo ameepuka, kupigwa amepigwa, kufungwa amefungwa, lakini kwa sababu maisha yake yalikuwa yana ukamilifu, the fullness of life. Sikia kile ambacho anasema. Yuko gerezani lakini si masikini. Ulisikia mtu ambaye yuko gerezani na ni tajiri? Labda weti. The guy is rich. Sikia vile anasema hapo. Anasema
Na vitu vyote
nina vitu vyote vya
zidi na kuzidi.
jamaa ana vyote na vimezidi. That is fullness of life. That is fullness of life.
Amen.
Hata ukawa na mateso kiasi gani, kama ni Mungu ndiye ameruhusu, utakuwa na vyote. Utakuwa na vyote. Nikuulize, Paulo alikuwa na vyote? Sijui, lakini tusemezane. Sasa wacha nikupe ufunuo. Na narudi pale pale. Kumbe kuwa na vyote si lazima uwe kwa mama Shoneti. Kwa nini? Kwa nini? Nataka unielewe Bwana. Si lazima uende uwe uko ndani ya Benz. Si lazima Kumbe unaweza ukaishi ukawa na utele na uko gerezani. Na ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Kristo. Ameishi maisha full to the fullness. Yaani maisha ya utele. Anasema niko na vyote. Tena zaidi, tena zaidi.
Zidi.
Vya kuzidi.
Nimejaa tele.
Amejaa tele. Nataka uende ukitafakari hili jambo. Amejaa tele. Wa Filipu, the Philippians wamekusanya pesa, wamekusanya mazawadi, wamekusanya, wamempelekea akiwa gerezani. Jamani, milionea na uko gerezani. Nakwambia jamaa anaishi maisha ya utele na yuko katika gereza. Ikawe sehemu ya mtu ukaishi maisha ya utele, ukaishi maisha ya utele na mbingu ikakungojea. Vile sasa hapa ndio napenda kwa Lazaro. Mbingu yani anangoja tu hivi alafu imchukue aende. Impokee. Tena hapo ninaona tajiri alikufa akazikwa. Lakini hatuoni Lazaro akizikwa, tunaambiwa amechukuliwa. Sasa sijui hapo alichukuliwa vipi. Hajazikwa. Tajiri amekufa, amezikwa. Lakini Lazaro baada ya kufa naambiwa malaika ndio walikuja akamchukua. Sasa sijui pia hakuwa na watu wa kumzika, ndio malaika wakamchukua. Mimi hapo sijapata, lakini nakwambia kwamba hapo napataka, hapo ndio sehemu yako hapo. Lakini hatutaombaomba mikate, lakini hatutaombaomba mikate kwa sababu sisi wenye haki na damu.
Kama Lazaro tupokelewe mbinguni, lakini hapa duniani tutaishi na utele utele wa Bwana, tutaishi na utele utele wa vitu vya Bwana, kama Paulo anavyosema kwamba tumejaa na niko tele, nimejaa na niko tele, na hata vimezidi. Na ukiangalia hapo ni pesa, kuna zawadi, manukato. Wakati enzi hizo ukiletewa perfume, kuna hizo manukato, yani vitu vya thamani. Kwa hivyo jamaa alikuwa mtu wa thamani tele, thamani tena vya kuzidi. Vya mtu vikazidi, vya mtu vikazidi, vya mtu vikazidi. Sasa nimekuja hapa, nataka kama kuna Lazaro hapa, lakini Lazaro kabla hajaenda, huyu Lazaro wa kuomba huyu, huyu Lazaro wa kusimama mlangoni huyu, huyu wa mimi namuondoa Lazaro wa Jesus Power ambaye yuko mlangoni, huyo namuondoa, namuondoa hata ombaomba, namuondoa hata kuwa na njaa, namuondoa hata kuwa mgonjwa, kwa sababu alikuwa mgonjwa. Tena kitu cha kusikitisha, yani hiyo ni kwa maisha yake, hatuambiwe angalau katikati Mungu ale mpaka mwisho. Hapana. Huyo Lazaro huyo ndio simtaki hapa Jesus Power. Na huyo Lazaro huyo maishani mwa mtu ndio anaondoka. Na muondoa maishani mwako, na muondoa maishani mwa mtu. Huyu Lazaro wa kuombaomba, Lazaro ambaye ni masikini, ambaye hana uwezo, yani at the mercy of the rich man, at the mercy of the rich man. Anataka msaada, lakini msaada pia nao sijui kama hapo ninakuondoa, ninakuondoa. Usiwe mtu wa magonjwa, kwa sababu Mungu ametuambia leo kwamba tukaishi maisha ya utele, tukaishi maisha ya utele katika dunia hii. Simama na miguu yako. Waweza, waweza.